Kushiriki kwenye uzinduzi wa mashindano haya makubwa, mashindano ya Qur'an ya kiulimwengu, na mimi nimekuwa sehemu ya historia hii kubwa, mashindano haya yakitimiza umri wa miaka 25 ambayo ni robo karne. Nichukue nafasi hii kuwaalika Watanzania wote waje kuhudhuria katika mashindano haya. Ni tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Zitakuwa ni siku 7 zimepita baada ya mnyama kumfanya mtu vibaya Benjamin Mkapa tarehe 8 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo siku 7 baadaye, kwa maana ya tarehe 16, tunakwenda kushuhudia mashindano makubwa ya Qur'an. Kwa hiyo tarehe 8 tunajaza Benjamin Mkapa, mnyama akimfanyia mtu baya ubwela, alafu tarehe 16 tunakwenda kunyanyuliwa na Qur'ani tukufu. Kwa hiyo kila Mtanzania ambaye ananisikiliza hivi sasa, kama ambavyo tumejiwekea nia ya kuhudhuria mashindano haya, basi tuweke nia thabiti ya kila mmoja kuhudhuria mashindano haya. Lakini jambo moja ningependa kusisitiza ni kwamba tusiende kushuhudia tu Qur'ani, na sisi tunapaswa kuishi Qur'ani kwa maana ya kuisoma. Na nichukue nafasi hii kutoa challenge ya kwamba kila mmoja ajifanyie tathmini mwenyewe alivyohudhuria Qur'ani, mashindano ya Qur'ani ya 24 alikuwa wapi kwenye upande wa Qur'ani, na anapokwenda kuhudhuria mashindano ya 25 amesogea nafasi gani kwenye upande wa Qur'ani. Isiyo mwaka jana ulikuwa kul huwallahu, mwaka huu zimepita siku 360 bado upo kul huwallahu hiyo hiyo. Kwa hiyo ni vema na sisi wakati tunakwenda kuangalia watu wakishindana, na sisi tuchukue juhudi ya kuisoma hii Qur'ani. Na kila mmoja anafahamu ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho ni mwongozo, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo wetu sisi wanadamu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunakwenda kuona watu wanashindana, lakini lazima na sisi tuisome na tuishi hii Qur'ani. Baada ya kusema haya, niseme asanteni sana. Assalamu alaikum.
Qur'an ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue.